Ndio, kwa majina yangu naitwa Musa Maraka Todok. Mimi nimesaliwa upande wa Kapedo. Mimi pia ni mwenyeji wa Kapedo. Kapedo ni Baringo. Na watu tulikaa kufika 1965. Kuna chief yetu inaitwa Kalogwe Tomoi.
Ehe.
Alitoka hapa, alikuwa chief, akaenda Kabarnet. Na akaongea ofisi ya DC kuwa kama kuna watu wanaweza saidia watu. Ningeandika kwa ofisi ya DC kama kuna mali itatokea na watu wanaweza saidia watu, area ya Pokot tuko na shida sana. Kwa sababu tuko na shida kielimu, tuko na shida kwa njaa. Area yetu ya Pokot inahitaji tuwe na mtu sponsor inaweza kutusaidia kutupelekea watoto ili tupate elimu. Basi na mzee akaandika maneno yake akawachia hapo, akakaa kufika siku nyingine akaitwa. Akaambia mzee, Mungu amekuitikia ile maombi yako. Hebu kuja Kabarnet. Akaenda kufika Kabarnet akakutana wazungu wawili. Mzungu ya kwanza ilikuwa inaitwa Mariana, moja inaitwa Hana. Na wazungu wakasema wanatoka upande wa Koru, wanatafuta mahali pa kuishi, na hawa ni watu wa kanisa. Tunataka mahali pa kwenda kufunza watu neno la Mungu. Basi mzee Kalogwe Tomoi akasema niko tayari, area yangu hakuna kanisa iko pale. Na Nginyang wakati hiyo ilikuwa na kanisa moja ya Anglican Church. Basi akasema sasa tuko tayari, tunaenda kwako. Kwa sababu tumekuja tukaingia ofisi ya DC tukapata hii habari. Habari yako uko na maombi ukitafuta watu ya kusaidia wewe. Ndio mzee Kalogwe Tomoi akalete Turkana, akalete, wakakuja na wazungu, wakalala Nginyang, wakaenda mpaka Kapedo. Bas wakakuta Pokot wako pale. Mzungu akafurahia. Na hapo sasa mzungu akaomba hapo na akaweka hema yake. Asubuhi akasema narudi kwenda Koru ili aende kulete mzigo. Akaomba hapo, akaita wazee. Wazee wengine akaambia sasa mtachunga hapa, wacha niende upande wa Koru ili nilete mzigo. Sasa mzungu akaenda kupiga Koru, akarudi, akakuja na lori imejaza cement na fundi. Mzungu akaendelea sasa akajenga. Baada ya kujenga, Turkana walikuwa Lomelo. Na wakati huo tuko na assistant chief ya Kapedo tatu. Tuko na Kapedo North, tuko na Kapedo West na tuko na Kapedo East. Lakini kile kitu hatujajaza ni chief ya Kapedo. Tuko na sub locations.
Yes.
Na wakati huo Turkana pia wako na chief yao. Wako mahali inaitwa Lomelo.
Ng'ambo ile.
Lomelo huko chini. Turkana wako na machifu wawili. Kuna chief ya Lopeitom na kuna chief ya Lomelo. Ya Lomelo alikuwa anaitwa Long'acha na assistant chief yake alikuwa anaitwa Lotewan, na kuna assistant chief moja alikuwa anaitwa Silale.
Ehe.
Iko within Lomelo. Na moja chief ngine ako Lopeitom. Hii ya Lopeitom alikuwa anaitwa Lotole. Na ako na chief yake, lakini china ya chief assistant chief yake sijafahamu zaidi. Ami nafikiri ni Salale ndiye alikuwa assistant chief ya Lotole. Ndio tukakaa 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 namna hiyo. Tuko na assistant chief yetu ya Kapedo North alikuwa anaitwa Kaplekit, na ya Kapedo West alikuwa anaitwa Lokoringro, na ya ng'ambo ile tena Kapedo North alikuwa anaitwa Mokou. Tukakaa namna hiyo area hiyo.
Shule ikajengwa, kanisa ikajengwa. Mzungu akasema, nyinyi Wapokot peke yao ndio mnaishi pande hii? Wakaambia mzungu, tuko na wajirani yetu naitwa Waturkana, wanaishi sehemu ya Lomelo. Basi akasema mnahitaji nitembee area hiyo. Basi mnataka wazee wawili anipeleke mpaka Lomelo ili nikutane hao watu ya Lomelo. Basi mzungu akaenda na hao wazee kufika Lomelo, akaenda huko akaanika hema yao huko na akaomba kanisa huko. Baada ya hapo akapeana nguo, akapeana chakula, akaambia watu ya Lomelo, tunaishi Kapedo, mnaweza kutembea kuja kanisa Kapedo. Basi Turkana wakakubali. Basi baada ya hapo mzungu akarudi, Turkana wawili tatu wakatembea wakakuja na miguu. Najua Pokot naye Pokot hawapendi kijiji. Hiyo ni kitu ya kwanza, hapendi kijiji.
Hawapendi kijiji.
Turkana sana wanapenda kijiji. Turkana akipata tu mali iko chakula, basi maisha yake inaishia hapo. Lakini Pokot anafanya kandarasi yake, akipata pesa yake kidogo, akipata 2,000 ananunua mbuzi na kupeleka pale, na jioni anaenda kwake, kesho anakuja kandarasi yake namna hiyo. Hapo shule ikafunguliwa. Mwalimu ya kwanza ilipostiwa kutoka Baringo na ni Mpokot. Na Waturkana wakati aliona chakula imekuwa imepatikana Kapedo, wakahama kutoka Lomelo wakakuja hapo. Mama moja akaandikwa, anaitwa Mama Namochongi. Hiyo ni mama ya kwanza, alianza kujenga nyumba hapo, ndio Waturkana wakaingia sasa. Watoto ya Turkana wakaingia shule hapo, Pokot pia wakaingia hapo. Mwalimu ya kwanza inaitwa Lusigriatum. Alafu kidogo ya pili ikaingia inaitwa Katurkana, tena pia ilipostiwa kutoka Baringo. Ikaendelea namna hiyo, moja ikatolewa tena ikatoka Kisumu. Mwalimu moja Mjaluo. Basi Pokot ikaendelea namna hiyo. Wanakamati wakati huo ilikuwa ni wa Pokot. Ilikuwa na amani kwa sababu ilikuwa ni kijiji tu hapo tu, na Pokot wanaishi area hiyo. Pokot Turkana wakakuja kujenga kijiji na Pokot wako na town hapo Kapedo juu karibu na daraja. Kuna plot hapo Kapedo, plot number 1, kuna plot number 2, kuna plot number 3 ukivuka hapo kwa daraja. Plot ya kwanza ilikuwa ya mtu anaitwa Chelelko. Tukan ya pili ya baba yangu inaitwa Assistant Chief ya Koret inaitwa Todok. Alafu kuna ingine ya mzee mwingine inaitwa Lukwalebet. Hiyo ndio town ilikuwa hapo. Tukakaa kupika 1971, vita ikatokea baina ya Waturkana na Wapokot. Hiyo vita vile ilianza, ilianzia West Pokot. Kuanzia West Pokot kidogo kidogo Turkana wakavamia mahali inaitwa Koret, wakashambulia Wapokot na vita ikaanza namna hiyo. Turkana ikaanza kushambulia Pokot na Waturkana wako na bunduki, wakati huo Pokot hawakuwa na bunduki. Tukakaa namna hiyo kufika 71, askari wakahamia hapo Kapedo karibu na daraja, na wasungu bado yuko, wakaishi hapo. Turkana tu wanaishi kijiji hapo, kila kitu matumizi, machiefs ya pande hii ya area hiyo, assistant chief ya area ya Pokot ndio walikuwa na wana nini wa Turkana. Tukaendelea namna hiyo, shule wako upande wa Baringo. Vita iliendelea, Pokot ikasukumwa mpaka tukafika Chemolingot tu. Pokot ikasukumwa, ngine ikaenda Marakwet, ngine ikaenda Tugen upande wa Kabarnet huko. Pokot wengine wakaingiana na Tugen huko, kutoka mpaka hapa tukapitisha mpaka hapo, mpaka ile mlima.
Mlifukuzwa kutoka huko hadi huku mkapitishwa hadi hapa.
Ile mlima ndio ilikuwa mwisho. Kile kitu ilisaidia hapa kidogo, wazungu hiyo ya Kapedo walikuja kufungua kanisa hapa. Wakati walifungua kanisa, shule yote tulikuwa na shule ingine inaitwa Loruatum, ingine ilikuwa inaitwa Nakoko, na ilikuwa hiyo wazungu. Wazungu walibaki. Na hata mimi nilibaki.
Lakini Pokot walihamisha yote, nilibaki Kapedo nikisoma. Watoto ya Pokot yote ikatoka Kapedo. Vita ilianza Pokot Turkana, ikaanza ikaanza mpaka mzungu akasema kile kitu iko watoto ya Pokot takuja kuumishwa na takuja uawa na Turkana.
Na Turkana.
Akaweka lori na akakuja kujenga shule hapa Chemolingot, wakaleta hiyo watoto hapa. Mimi ndio nilibaki huko, nilibaki Kapedo na kuna wasichana watatu walikuwa kiwete. Sisi ndio tukabaki Kapedo mpaka 1971 72 tukakuwa na area hiyo. Vita ikaanza namna hiyo baina ya Pokot na Waturkana. Pokot wakapigana wakapigana. Pokot wakati huo walikuwa wanatumia uta na Turkana wanatumia bunduki. Pokot natumia uta na mkuki na hii ngao. Wakapigana mpaka Pokot akapiga Turkana moja ako na bunduki. Pokot akanyakua bunduki. Pokot wakakaa kidogo, wakaona hii namna gani, wakaangalia ile bunduki, wakajitengenezea yao bunduki, wakachonga miti nyuma, alafu wakaenda kutoa hii pipe hii ya maji ile kanyepamba, sijui ni hii ya kupitishia hii ya mfereji, lakini ile kanyepamba wakachonga chonga ile miti na wakajitengenezea. Alafu wakatoa chipi ya mlango, chapi ile ya mlango hii yetu ya kufunga nyumba. Si walichimba chimba hiyo kitu na kuweka hiyo pipe na kufunga na blada. Alafu baada ya hapo wakachimba chimba pande hii wakaweka hiyo chipi. Alafu wakatafuta blada hii ya tairi ya gari ama ya pikipiki. Anafutwa namna hii, alafu akawekewa sumari hapa, inafutwa namna hii, alafu inawekewa hapa, inakunjia hapa hiyo nini, alafu risasi inawekea risasi moja, alafu wanafanya namna hii, wanajaribu wanagonga, ikaenda na ikaua mtu.
Ikaua mtu.
Wakafanya namna hiyo mpaka akaua mtu. Basi namna hiyo Pokot wakaanza namna hiyo na Turkana namna hiyo namna hiyo namna hiyo, mpaka Pokot pia Mungu yao wakasaidia. Sasa wakati hiyo mambo ya vita ilikuwa inaanza namna hiyo, hakukuwa na elimu mahali na nini. Pokot siku hiyo ilikuwa na msukosuko namna hiyo, wakihama kila mtu anahama na mtoto yake, kwa sababu shule iko mbali na wewe unahama usiku, unazungushwa tu, ng'ombe inachukuliwa. Wakafanya namna hiyo mpaka 1978. Somalia wakakosana pande hii.
Somalia.
Somalia. Sijui Pokot mmoja akapita wapi nje hii akaenda Nairobi, mpaka alikuwa na urafiki na Somalia, wakaenda pande hiyo. Baada ya kufika pande hiyo, akafanya urafiki, akaongea na Waria, wakavunja vunja mabunduki, akaweka gunia, wakaweka unga, magunia karibu 70. Alafu baada ya hapo risasi wakaweka majerrican, wakatoa oil ile ya grease.
Grease.
Wakaweka, wanaweka risasi iende nusu, alafu inaweka grease juu.
Wanaweka Juice.
Basi wakakuja naye majerrican kadhaa, wakakuja naye kufika Nairobi, wanasimamisha, anaangaliwa ni oil, naangalia ile ni mahindi, ni unga, mpaka pande hii kufika Nginyang inatolewa sasa.
Wakafunga.
Unga na kauzwa. Kuuzia Pokot wanauza kwa ng'ombe 80 kwa bunduki moja. Baada ya Pokot sasa kupata bunduki, Turkana mashakani. Sasa ikawa vita namna hiyo. Hii Turkana wako Kapedo hawakuhama kwa sababu mzungu alikuwa anasaidia. Hawakuhama. Wakaishi tu kijiji namna hiyo. Na ng'ombe yao wakahamisha ng'ombe yao wakaenda upande wa Lodwar huko chini, Lokori, na hao watu wakakaa namna hiyo. Sasa Pokot wakapigana namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kapedo ni Baringo, Kapedo ni Baringo, 1984. Kufika 1984 kuna MP ya Turkana alikuwa anaitwa Ng'elei. Akakuja kupata huyu MP yetu ya pande ilikuwa anaitwa Katurkana, akaambia sasa si unipatie, ni wakati huo serikali walikuwa wanapeana tenda ya, anapatia mtu ya kununua mbuzi hii ya kuchinjia watoto ya shule. Si unipatie tenda ya hiyo ya Kapedo.
Baada ya kupatiwa Ng'elei tenda ya Kapedo, wakachukua mpaka namba. Akaenda kivyake namna hiyo, akazunguka kidogo, shule ikapinduliwa 1984 ikaenda Turkana. Sasa vita yetu na Turkana namna hiyo, tukaanza namna hiyo. Kidogo tukafika namna hiyo namna hiyo mpaka mwaka wa 2000 Kapedo tena natangazwa location ya Turkana. Chanzo ya vita tu Turkana walianza kushambulia Pokot na kuchukua ng'ombe. Naye Pokot pia wakafuata nyayo ya ile watu wakaenda kushambulia Turkana wakachukua ng'ombe. Kwa hivyo ikawa baina ya Waturkana wakinyang'anyana ng'ombe na Pokot na kuuana namna hiyo namna hiyo mpaka wa leo, Mpaka wa leo.
Mpaka wa leo.
Na Turkana sasa waka nini, unajua Waturkana wamesoma, ndio wakaingia chini zaidi, wakachukua Kapedo, baadaye wakaweka location, baadaye wakaweka sub location. Lakini ile ya Pokot ya kitambo hii ma sub location nilikutajia walipatiwa 1950 baada ya vita ya Kolowa. Hii ya wasungu ulisikia Pokot waliua mzungu wa Kolowa, ndio akakatwa hii sub location na Waturkana wako hapo. Haya, 1984 Turkana hakukuwa na location mpaka juzi mwaka wa 2000 ndio akakatwa, akasemekana imekuwa Turkana. Sasa hapo ndio Pokot sasa bado wanaumishana hapo, na Waturkana wanasema Turkana wamechukua area yetu, na Turkana wanasema hii area ni yetu. Ikawa vita baina ya Pokot na Turkana. Na ukienda Kapedo unatoka hapa ni Pokot Pokot mpaka hiyo kijiji, kupita kijiji upande wa chini Pokot mpaka karibu Lomelo. Turkana wako na kijiji ndani ya Wapokot, kijiji tu namna hii town namna hii, lakini ukitoka nje huko ni Pokot, Ukiteremuka Pokot, Ukikuja juu Pokot, Namna hiyo.
Ni Pokot. Pokot. Pokot.
Kwa hivyo wanasema hii hapa ni area yetu, na wanapanga kila kitu hapo. Na hapo 19 kura ya Kenyatta tuko na polling station ya kwanza ya Pokot iko Kapedo. Polling station ya kwanza wakipiga wakina Kenyatta kura ni Kapedo, na Kapedo Primary tuko naye hapo, iko Kapedo Free.
Na sasa
Lakini ya Turkana ni ya juzi, walikuja kuform juzi, lakini yetu ni wakati wa Kenyatta. Wengine walibaki pande hii, wengine wakarudi. Ndio kuna wenye wamerudi na wakarudi pia na watu ya pande hii, na wengine wakabaki sasa kama sisi tumebaki hapa. Majority hapa ukipata watu hapa sana ni wenye walitoka upande wa Kapedo. Amani yapatikane wapi? Amani inaweza tokea kidogo kidogo, inarudiana. Amani inapatikana kidogo, si hata juzi amani ilikuwa imetokea Kapedo kidogo. Tukakaa kufika siku mbili, Turkana kaua Pokot akichotea ng'ombe yake maji, na hiyo mambo ya amani ikasoroteka. Amani imeisha kwa sababu si juzi, wiki jana aliuawa mtu upande wa chini huko na aliuawa watu tatu. Amani ikaisha. Hata Kapedo naye watu wakatoka na walikuwa wamelala, wengine kuna watu hata unajua wakati wa amani Pokot wanaingia hata Kapedo ndani na kuishi hapo, wanakula hapo, wanakunywa starehe zao hapo nini. Wao Waturkana pia wako na mastarehe, wanatengeneza vitu mzuri mzuri, vijana wanapendelea huko, wanaingia huko, wanapata wasichana wazuri wazuri, wanaoana. Lakini vita ikianza tu namna hii, hiyo inaisha, kila mtu anaenda kwao. Na sisi tumeoana, Wapokot Waturkana wameoana. Kapedo amani ipatikane, Kapedo amani ipatikane, waseme ni Baringo. Area yetu ya Kapedo kuna vitu mingi. Kuna vitu iko kwa ardhi. Unasikia sasa kuna GDC wanachimba maundi paka pale, hata Silale pia kuna hiyo stima, na upande wa chini tena kuna makadi. Turkana pia wameona kumbe kuna maneno mzuri hapa, ndio unaona sio rahisi watoke. Kile kitu wangefanya Unajua wakati tulikuwa nasoma hapo kabla vita, tulikuwa tumechanganyishiwa kwa shule. Kuna watoto ya Wapokot, kuna watoto ya Waturkana. Na tulikuwa nasoma mzuri. Mpaka hiyo vita ikatokea West Pokot na Waturkana wakashambulia upande wa Koret. Ndio ikalete shida. Na Turkana ikaanza kushambulia Pokot namna hiyo. Na Pokot hakukuwa na bunduki, hakukuwa na kitu chochote. Wanashambulia tu Pokot na kuchukua ng'ombe ya Pokot na kuua Pokot namna hiyo. Unajua sasa kama tungekuwa pamoja, Waturkana wakubali watoto ya Pokot wasome Kapedo, vile tulikuwa nasoma, kwa sababu tulikuwa nasoma Kapedo, ninajua wenzangu wenye tulikuwa nao, tuko naye watu wengi, nakumbuka hata sasa hii wakina fulani tulikuwa naye, tulikuwa na wakina rafiki yangu anaitwa Lurionga, tulikuwa na wengi vijana wa Turkana na walikuwa nasoma, tulikuwa nasoma pamoja. Kama Waturkana wangekubali watoto ya Pokot, hiyo shule ya Kapedo, Pokot pia waingie. Hao watu wanaishi wa jirani yao hao wa Pokot, waingize watoto yao kwa hiyo shule. Hiyo ni pia kitu nyingine ingeleta amani. Haya ya pili, serikali sisi tunaimba amani kila siku. Amani ile maneno tu inarudia. Amani ile maneno inarudia. Wapokot sio watu wabaya. Waturkana kama wangekubali, kwa sababu tunajua watu ya Kapedo. Kuna wengine wanasema sisi ni watu ya Silale, na Pokot wengine wanasema sisi ni Wasilale. Haya, kuna wengine wanasema sisi ni watu wa Koret. Na kuna Waturkana wanasema sisi ni watu wa Koret. Kuna Wapokot wengine wanasema sisi ni watu wa Kapedo. Turkana pia wengine wanasema sisi watu wa Kapedo. Hata ukienda wewe mwenyewe sasa hivi uende Kapedo uulize Turkana, area yako ni wapi? Unasikia mtu anasema, mwingine anasema mimi ni mtu wa Silale. Mwingine anasema mimi ni mtu wa Koret. Mwingine anasema mimi ni mtu wa Lomelo. Kama serikali wangekubali, Pokot sio wabaya. Anakubali amani. Lakini wangefanya namna hii. Wangeambia Turkana wenye wanaishi kijiji, jameni, Wapokot wangeita Wapokot wakuje na Waturkana. Na Waturkana waambiwe na Wapokot kuanzia saa hii, nyinyi Waturkana mnaingiana na Wapokot. Kila mtu aenda na mali yako, ingia Pokot, ishi Pokot. Hiyo vita ingeisha. Haingekuwa na shida yoyote. Lakini hii mambo ya watu wanaishi kijiji na kujitenga, kusema sisi ni watu ya Lodwar na wako Baringo, hiyo ndio inaleta shida.
Sasa kuna boundary dispute yenye ilipelekwa kotini ikaamuliwa, ikakuwa kwamba Kapedo iko Baringo County, lakini wale wa Turkana the other side waliappeal. Sasa mimi nataka ni
Koti ya kwanza walipeleka sijui ni Kitale ama ni Eldoret, na wakasikiza wakasema Pokot area ni ya Wapokot. Ya pili Turkana wakapili, wakaenda koti kuu wakapili, tukaenda tuko na exhibit ya kutosha, tuko na exhibit tukapeleka huko, ikawa namna hiyo. Haya, Senate tukaleta Senate, wakaenda Kapedo, tukawa na exhibit pia namna hiyo. Hata Senate pia waliona ni ya area ni Baringo. Basi tukaenda koti kuu, wakaamua ni Baringo.
Baringo
Sasa sijui sasa wakati alifika koti kuu baada ya kusemekana ni Baringo, mbona serikali basi hakutoa uamuzi kama imekuwa Baringo, wakasetiwa wasemekane hii imekuwa Baringo, waweke gazette kwa kila kaunti wajulikane.
na waweka pamoja.
Unajua sasa walisema tu haya imewin Baringo na kunyamazia hapo. Hapo ndio imeleta shida. Unajua sisi pande hii kila kitu wanafuata, Waturkana wanafuata map. Na hii map ya Waturkana ni ya kila mwaka. Sisi tuko tunafuata map ya koloni. Kuna map tu hii serikali wanatumia, lakini hao wako na map yao kila mwaka anatoa ingine, ingine, ingine inasongesha, ingine inakuja, wanasongesha, ingine inakuja, wanasongesha, ingine inakuja, inasongesha. Sisi Wapokot tuko na map, tuko na map ya 1910, tuko na map yetu ya zamani ya ukoloni tu tunafuata. Hii ilikuwa ya wazungu. Lakini hizi zingine watu wanajiongezea mpaka 1984 mpaka 1982 mpaka mwaka wa 2000, hiyo ndio sisi hatutambui. Yeah. Mimi nimejaribu kufuatilia. Mimi siingiani na hiyo maneno. Mimi ni mtu nimetoka kidogo, lakini kufuatilia zaidi. Amani inatokea namna hiyo. Tukawa na amani. Baada ya muda kidogo, Turkana anachuna mtu. Anachuna Pokot. Pokot ananyamaza.
Ya pili inachunwa. Lakini Pokot kulipisha, analipisha zaidi. Hapo ndio, na baada ya hapo, baada ya kuchapwa yeye anaanza kupiga nduru. Haya, iko kitu moja, Pokot hawezi kujitetea. Pokot mwenyewe anajiokoa yeye mwenyewe. Sisi hatuna watu habari, lakini Turkana wako na watu habari.
Iko na
Kuna jamaa mmoja anaitwa Cheboit. Huyo ndio amechangia zaidi, kwa sababu hata watu wakiwa na amani anakuja kufika Kapedo, anapeana habari, anasema mimi natangaza nikiwa kaunti ya Turkana Kapedo. Hiyo sasa Pokot kusikia namna hiyo na anaishi hapo wanaona mbaya. Kwa hivyo hiyo mtu kabisa ni kama inciter.
Saita.
Inciter kabisa, kwa sababu huyo ndio amechangia kabisa. Pokot hawana mtu habari. Hiyo ni ya kwanza. Tunaleta report, Turkana akishambulia ng'ombe ya Pokot, nalete report kupika hapa. Ofisi ya DC anapeana report, inanyamazia hapo, inaisha.
Haifiki huko.
Lakini ya Turkana kitu ikifanyika anakimbia kwa Cheboit, anapeana haraka na inasikizwa.
So inaku
Lakini Pokot hakuna. Hata ikiwa Turkana amechokoza Pokot, anapendua. Anapendua, anasema Pokot amechokoza Turkana. Sasa sisi tukawa namna hiyo. Kitu nabaki kwa kisa namna hiyo. Kwa mambo ya insecurity pia Turkana anapatiwa askari karibu aina yote. Na sisi Pokot wanapatiwa Mkat, jeshi, AP, police, army pia ako hapo. Tano. Hii watu anamulika nani? Akili hii kila mtu anamulika Pokot.
Pokot.
Na unajua askari akiingia hapo Kapedo inakuwa ni Mturkana pia. Kwa sababu hata akiona Pokot akichapwa hapo hawezi okoa. Kwa sababu pia amekuwa Mturkana. Askari akitoa akisema, ai, mbona mmefanya namna hii? Turkana wale viongozi wanakuwa kali, anasema la, unaleta mchezo kama hii hapa. Lakini Pokot hawana sauti ya kuambia serikali mbona mmenifanya namna hii, hapana. Tumefinywa kabisa. Kwa sababu Turkana anaweza chukua mali ya Pokot sahi na kimbie kwa Cheboit atangaze Pokot amechukua mali ya Turkana. Ama Turkana wawe na Pokot, Turkana aone kwa Pokot ameua Turkana, ama Turkana auwe Pokot na kiwa area hiyo. Turkana anakimbia kwa Cheboit na kusema Pokot amekuja kuua sisi na Turkana ndiye aliuawa.
Pokot.
Na kupeana picha anasema huyo ni Pokot na ni Turkana. Kwa hivyo sisi hapo ni tumenyanyaswa kabisa. Swali langu tu ile niko naye, hii maoni yangu kwa maoni ya Kapedo, kama serikali wangetawanyisha hawa, wangekutanisha hawa na kutawanya hiyo kijiji.
Maombi yako kwa serikali.
Ambie tu nyinyi muishi kama wao wengine. Tuone ni nani anaua mtu hapa. Si juzi waliingiana. Kuna kitu ilifanyika. Hata mkiambia saa hiyo hebu muingiane muishi nje huko. Na Pokot hakuna mtu atakosa. Na zamani kuna Waturkana walihama kutoka chini na wakakuja kuishi mpaka Kapedo hapa na yote imekuwa Wapokot. Kuna Waturkana wamekaa Wapokot. Na usifikirie tukiwa namna hii. Hao Pokot yote unaona hapa kuna Waturkana wako hapa. Hao wakitawanyisha tu si wanaishi kama watu na amani inapatikana.
Na kuna amani.
Si kuna Waturkana wanaishi Nakuru, hapo Ngoloya. Si wanaishi kama watu ya Nakuru. Haya, si kuna Waturkana wanaishi Nairobi huko. Si wanakuwa kama watu ya Nairobi. Haya, hii ikawaje hii iko kwa kijiji Tiaty, alafu wanapiga kura na kupelekwa Lodwar. Hiyo imekuwaje? Si unaona hapo kuna maneno hapo.
Na imbalance.
Hii iko Marigat hapa sasa hii. Si wanapiga Baringo. Haya, kitambo 90 hapo 1984 hapo walikuwa wanapiga kura ikikuja pande hii. Alafu sasa kufika mwaka wa 2000 wanapenduliwa, debe yao inaenda kwa upande wa Turkana. Kwa nini? Na hako kwa kijiji. Sidhani kama kuna kiongozi wanachochea. Hii ya juzi sasa nani alichochea? Si walikuwa na amani hapa Kapedo mpaka juzi, mpaka Turkana kaua Pokot. Ni kiongozi gani wamechochea? Hakuna kiongozi alichochea.
Hakuna.
Hiyo pita tu inakaa mpaka wenyewe. Unajua wakati Turkana anahama na ng'ombe na Pokot anahama na ng'ombe, wanaishi wakati anakutana namna hii Turkana anatema Anameza mate akimezea ng'ombe ya Pokot. Pokot pia anameza mate kwa ile ng'ombe ya Turkana.
Lakini
Ili alafu muda kidogo ananyakua ile ng'ombe ya Turkana, Turkana ananyakua ya Pokot. Namna hiyo. Kwa Pokot sioni sana kuna wachochezi, lakini kwa upande ule ndio mnaona. Si hata kuna wengine waliuawa, kuna Wapokot kwa upande wa Silale huko. Si kuna moja alipatikana akasema tulipandishwa magari na tukaambia muende kushambulia Pokot. Yes, akaletwa mpaka Lomelo na akawachwa waende na miguu. Kufika huko wakakutana hao wenzao wengine wakanyorosha hao kabisa. Mpaka serikali pia walienda mpaka huko wakajionea. Sio kitu hivi hivi.
Kuna wakati.
Kuna mali wanaenda kando kidogo. Unajua Pokot akisemekana Pokot ni ng'oroka ama mchochezi ama ana mkaidi ama mkaidi, sio Pokot wote wakaidi. Hapa kati ya Pokot kuna wazee wakongwe wenye hawezi enda kuua mtu, kuna watoto walemavu, kuna watoto ya shule, kuna wasomi wenye washughuliki. Sasa hii operation sasa tunashangaa tunafanyiwa operation kila mtu. Wanafanyia wakongwe, wanafanyia watoto, kila mtu, yaani bora Pokot. Na nao Wapokot wote hawakuhusika na hiyo. Kwa hivyo hapo ndio tunaona kuna mali imekeuka kidogo. Ndio sisi hatushiki mtu mwenye ameuawa, hatushiki.
Mbona?
Lakini yule mtu alikufa bure tunashika, lakini yule ameuawa hatushiki. Hiyo ni mila ya Pokot.
Hata mshiki.
Tunawacha namna hiyo tu inakuliwa na nyang'ao. Ndio hiyo ni desturi yetu. Kwa mila ya Pokot atashikwa, lakini sasa unajua mambo ya kanisa imeingia hapa Center Chemolingot, tumekuwa na watu ya kanisa, tumekuwa na wasomi kidogo, pengine tu itachukua ile nini itachukua ile, kwa sababu hii watu ya town wamechukua ile sheria ya kitown ya kanisa, nasema ni mzuri mtu kushikwa.
Kanisa.
Yeah, pengine tu wanatumia hiyo sheria kushika mtu, lakini sisi Pokot huko nje hapana. Lakini siku hizi wenye wamekuwa town hata sasa iko, kwa sababu hata hapa nimeona kuna Wapokot wanashika hao watu wameuawa, wenye wanauawa, unajua analetwa kupika hapa, hakuna mwenye anaweza shika mpaka tu nimeona kuna Wapokot wamekuwa na usaidizi ya kusaidia upande huo.